Rayvanny Vanny Boy akaamua kutupa dongo kwa baba yake, kaka yake wa muziki, yani hapa Diamond Platnumz. Tena baada ya kuingia Insta Live aliamua kufunguka mengi sana kuhusiana na remix ya Komasava baada ya kuulizwa na shabiki, na katika issue ambayo aliweza kuizo, yani hawezi kuiongelea sana remix ya Komasava, lakini aliweza kuidirect kabisa kwamba remix ya Komasava ambayo Chris Brown Breezy kutokea USA Marekani, baada ya kuweza kuingiza vocal zake, amesema kwamba remix imekuwa ni mbaya sana. Na yote kwa yote, bwana Rayvanny alikuwa anatengeneza promo ya ngoma yake ya Sensema ambayo ameweza kufanya na Harmonize, hivyo imekuwa ni nafasi ambayo kwa kuweza kumcrush Diamond ameamini kabisa kwamba anaweza akapata attention, na amezidi kusisitiza kwamba remix ya Komasava ni mbaya sana, na tunajua kabisa remix imeweza kufanywa na msanii kutokea Ufaransa GIMS pamoja pia na Chris Brown Breezy kama Breezy bwana, noma sana, na imekuwa ni big shout out sana ambayo Diamond anazidi kuifanya katika mziki, lakini pia kuzidi kupeleka mziki kimataifa, hivyo inazidi kuleta chachu kwa wale wasanii ambao wana ndoto zao kubwa za kuweza kufikia malengo yao. Lakini yote kwa yote, Rayvanny bwana kutaka attention ya ngoma yake ndio imeweza kufanya aweze kuikosoa ngoma ya Diamond tena katika remix, kwa sababu Rayvanny anakwambia ngoma ya Diamond ya Komasava ameweza kuifanya na wasanii wa Nigeria kama Chile, lakini pia na msanii kama Harrison Halil ambaye pia ni miongoni mwa wasanii wameweza kuhusika katika ngoma ya Komasava. Wameweza kufanya poa, lakini shida ni kwamba baada ya remix kutoka na mshikaji ambaye ameweza kufanya poa katika remix hiyo alikuwa ni GIMS kutokea Ufaransa, lakini kwa Chris Brown na bado tunajua haijatoka, lakini alikuwa ni maono kutokea kwa Rayvanny kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana Diamond, hivyo kufahamu na kuelewa kwamba ngoma ya Diamond remix imeweza kutoka ya Komasava, hivyo ni rahisi sana yeye kuweza kuelewa.